Ni siku nyingine tumepatiwa na uweza wa Kristo, maana ni Yesu amesababisha tuone siku kama hii ya Thursday. Kwa hivyo nakukaribisha mahali popote ulipo mtazamaji wangu, tunapoingia katika Bite of Wisdom, tunapoendelea kujifundisha kutokana na neno la Mungu ambalo huwa ni kama kioo la tuelekeza. Na neno la Mungu ni muhimu katika maisha yako na maisha yangu. Na kama kuna kitu ambacho hawezi ukaishi bila, hata mimi siwezi nikaishi bila, kwa wewe ambao umeokoka, ni neno la Mungu. Kwa hivyo nakukaribisha mahali popote ulipo, wewe ambaye uko na rafiki unaweza mkaribisha, unaona kwa TV unaweza karibisha rafiki yako, kazini yako, hata kwa YouTube utatupata, kwa Facebook utatupata. Na ni vizuri ushare mafundisho haya na mafundisho haya, maana yatakuwa baraka kwako. Kwa hivyo nataka tuingie katika ombi na ninaamini utabarikiwa. Hivyo mahali popote ulipo na kukaribisha, tunapoomba tuingie katika ujumbe na Bwana atapata kutubariki. Baba, kwa jina la Yesu na kuinua kwa sababu ya siku kama hii umetupatia Kristo, kwa sababu ya upendo wako mwingi, maana uhai tulio nao watokana na wewe Kristo. Uhai tulio nao Yesu unatokana na wewe, na ndio maana naliinua jina lako na kulitukuza. Nasema ni asante kwa damu yako inaonena hata leo hii, na nena damu yako ikapate kutusafisha tena, ikautakase mara tena. Nakaribisha ufalme wako upate kutawala. Natangaza hapa kwenye anga hakutakuwa na kizuizi katika jina la Yesu Kristo. Naja kinyume na nguvu zote ambazo huingilia neno la Mungu na mafundisho ya kweli, na kutangaza hayana uwezo na hayana nguvu, yako chini ya miguu yetu. Kupitia neno hili mtazamaji wangu akainuke na akapokea uponyaji wake, na kwa jina la Yesu tuomba hata na kuamini. Kwa hivyo nakukaribisha mahali popote ulipo. Tumekuwa tukiendelea katika mafundisho katika Bites of Wisdom, mahali ambapo tunapata hekima, tunaelimishana, unapata ufahamu, unapata hekima, unapata kupata kitu. Na tumekuwa tukiangalia yale mambo ambayo unastahili kuwa nayo katika mwaka huu wa 2023, na tumekuwa tukiendelea hivyo. Na Thursday ambayo imepita tukakuwa tumezungumza kuhusu ujumbe ambao tulikuwa kichwa chake tunasema kile Yesu anaweza akafanya, what only Jesus can do. Na tulipokuwa tunaangalia mambo yale Yesu anafanya, tukachukua topic moja, tukaangalia kuhusu demon. Na tunaendelea siku ya leo mahali ambapo tulimalizia, na kuna ndiko tutasoma, maana tuliangalia vile demon zinatoka wapi, na tukaona tofauti ya demon ambazo ni mapepo na shetani. Tukaona ye shetani alikuwa ni kati ya cherubim ama ni kati ya malaika walioheshimika sana mbinguni. Huyo ndio shetani. Na akiwa mbinguni alikuwa na jina lingine, alikuwa anaitwa Lucifer, ama alikuwa na jina nyingi, alikuwa na jina nyingine hata kusoma katika Isaia. Na alikuwa ni malaika wale wakubwa. Na baada ya kuasi alitupwa hapa duniani na jina lake likabadilika, tukapata anaitwa sasa shetani. Na kuna majina mengi shetani ameitwa. Lakini tukakuja tukaangalia pia kuna vitu vingine vinasumbua wanadamu na vinaingilia maisha ya wanadamu, kuharibu, kukandamiza, kama ni ndoa kuharibu, kama ni maisha kuharibu. Na tukaona zinaitwa mapepo ama zinaitwa demon. Na demon tukaangalia zilitokea wapi, tukasoma, tukaona kulingana na Biblia haijaeleza vizuri mahali mapepo yalitoka kulingana na Biblia. Lakini Biblia tukiisoma na tukichambua, tunaona shetani mahali alitokea na vile alikuja hapa duniani. Na tunaona shetani hakukuja peke yake, kuna kikundi cha malaika alichozungumza nacho ama kilichomfuata na kikakuja hapa duniani, na wako na ufalme wao ambao kwa macho haya hawezi ukawaona. Lakini Paulo anasema sisi hatupigani vita vya mwili na nyama, lakini tunapigana vita dhidi ya nguvu na uwezo ulio hapa katika anga ambao unashikilia Ndoto za watu, unashikilia mambo za watu, na huo ufalme until upenye uweze kuushinda, ndio mambo zingine ya kutoka kwa Mungu yanafikia mwanadamu. Na tukaona tukiangalia katika Biblia, Danieli alipo siku ya kwanza alipoomba, maombi yake yalifika mbinguni, lakini yalizuiliwa na ufalme wa giza, na iligharimu siku 21, na ilibidi malaika atumwe aende kusaidia malaika yule alikuwa amebeba ripoti ya Danieli. Kukatumwa malaika mwingine mwenye nguvu ili Danieli apate kufikiwa na habari ambayo alikuwa ameomba kutoka kwa Baba. Kwa hivyo huo ni ufalme mwingine wa shetani ambao tunauona shetani ndiye mkubwa, lakini ako na malaika zake. Lakini tulipokuwa tunaangalia tukaona wakati wa Noa, tulirudi nyuma tukaona wakati wa Noa kwenda ikawa dunia ilipokuwepo hakukuwa kumetengenezwa mahali kuzimu. Na kwa hivyo wakati ambapo gharika ilikuja ikaua watu wengi na ikabakia tu Noa, roho hizo za watu hawa wabaya, angalia wale watu waliokufa wakati wa Noa hawakuwa watu wazuri, kwa hivyo hata roho zao hazikuwa nzuri, na kumaanisha kama hizo roho hakuna mahali zingeenda, zilikuwa huku angani. Na kwa hivyo hizo ndizo zinaitwa mapepo, na kumaanisha hizo mapepo zinafanyaga kazi na shetani, na shetani anazitumia. Na pia leo tutasoma katika, ukisoma pia katika Yeremia 4 mstari wa 23, maandiko yanasema hivi: naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu, naliziangalia mbingu nazo zilikuwa hazina nuru. Huyu naye ni Yeremia, anaongea kana kwamba kulikuwa na dunia nyingine kando na hii. Maana huyu ni nabii, ni kama anatabiri, ni kama anaona kulikuwa na dunia nyingine na sasa haiko. So kumaanisha kama kulikuwa na dunia nyingine kando na hii yetu, kumaanisha hao walipokufa, kwa sababu kile kiliwaondoa ulimwengu huo ni dhambi peke yake. Na hapo ndipo tunaweza ona mapepo yalitokea. Lakini pia tukisoma katika, tukaona katika Old Testament, tukaangalia katika First Samuel, tukaona Sauli wakati ambapo amekataliwa na Mungu, alipokataliwa na Mungu, wewe ambaye umekuwa ukinifuata, Bwana naweza kosa kukumention kwa jina, Bwana akubariki, Bwana akutende mema, tutapatana, wacha idhazi hiyo ingine kwa neema ya Kristo. And nabariki Bwana kwa hayo. Bwana akubariki na kutende mema. Amen.